Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, today tunaongea matters guns and specifically pistols. And these types of pistols ndio tunataka kuzungumzia leo because of the following videos ambazo zimechachisha sana kwa mitandao about who? About your favorite scammer.
Sawa? Kuflaunt ni mbaya. So, sikia niwaambie. I hope government hakuna. Sawa? I hope government hakuna. Lakini naogopa TikTok watanigongea. Naogopa TikTok watanigongea. Mnaona? Mnaiona? I hope TikTok wasinigongea. Mimi si rika yenu. Mimi nakuinua risasi ya matako. Mwende mnunue pombe, sawa? Ukifika kwa liquor shop unamwambia, "Get me some cash that is in my car. Give me some cash from my car." Sawa? Alafu umeziweka hapa katikati, wacha nionyeshe. Unajua mwezi elewa hii maneno. Sawa? Umeziweka hapa katikati, sawa? So unamwambia, "Get me some cash from the car." So akifungua hivi anapata fucking.
So these two videos zimefanya Wakenya wamejaa inbox yangu. Bro, umecheki hizo gun za nani? Kenyan Prince ako na gun bana. Eh, ogopa huyo msee, ogopa huyo msee. Eh. So in the first video unaweza ona clearly yeye mwenyewe ndiye anaambia nini? Umeona eh? Mimi niko na gun bro, you nini? Naweza kakupiga, naweza kakushanda ya haga wewe. Naweza kakushanda ya haga. Okay? And then in the second video he insists that he has a gun but pretends that it is an accident. While it is not an accident, he actually intends to show you because he knows exactly what he has put there. So the question is, is this even a real gun from the word go? Because everybody has gone out there, in fact, including me, advising him that even flaunting that thing, even if it's a toy, it can really cost you big time. You see? So here he opens it to show people. See? And then he pretends, oh shit, yeah, no. So, is this a real gun? Yes or no? Come with me on this journey and let me surprise you. Remember to subscribe. Twende kazi. So before we get into types of pistols, let us see what are the parts of that pistol. So one of the most important thing ni yenye inabeba marisasi inaitwa magazine. Then hii magazine wakati inaingizwa ndani ya bunduki, kuna kitu inaicock in place, making sure that it does not move during the shooting. Inaitwa magazine release. Hiyo magazine release ndio wakati umemaliza marisasi unaifinya ndani, ina release kitu inatoka, ama unaitoa mwenyewe alafu una load again. Then kuna hiyo grip. Nataka uangalie pia hii grip ni important sana. Grip ni hiyo kitu sasa wakati unashika gun hausweat mikono, inakusaidia ufanye nini? Inakuwa ni firm. Then kuna trigger, alafu kuna disassembly lever. Hii ni wakati unataka kutoanisha bunduki, maybe unataka kui oil ama unaona iko dusty ama iko rusty, you want to change it. So hapa hivyo kuna kitu important kama hiyo. Then kuna hii kitu inaitwa safety pin. Safety pin hiyo inafaa wakati unataka kuanza kushoot, that is when unai release, so unaweza shoot. Lakini wakati wenye hautumii bunduki, hiyo safety pin lazima ikuwe on so that there is no accidents in case trigger inafinywa. Then kuna rear sight. Rear sight na front sight, hizi zinakusaidia kupima. Mnaona kama venye Kafuri alikuwa na shoot shoot miss miss. Yes, ni because hajui kutumia rear na front sight, kwa sababu ukilainisha macho kwa hizo vitu, ukiweza kushoot una at least unakuwa either closest to the target ama target. So hizo ndio vitu important tunafaa kujua kwa physical, zile unaweza ona haraka haraka. Okay, huko ndani kuna ma spring, something we call recoil and blah blah blah, vitu mingi, but just look at this. Then let me show you some types of pistols kama venye nilikuwa nimeshow initially. Okay, twende kazi. Okay, sasa hapa kuna number of pistols zenye unaona na ziko na different types of grip. Okay, hiyo ni kitu ya kwanza nataka unotice. Then pia nataka unotice the shape of the magazine, venye ka magazine ukua. Magazine huwa haicover the entire bottom. Okay, most of the time it doesn't cover, I don't think even if it's most of the time, it doesn't cover the entire bottom of the pistol. Hiyo ni kitu ya kwanza. Then nataka uconcentrate also on the safety pin. Alafu kwa hizi gun zote zenye tuko hapa, hii grip yake anaonyesha ni grip ya nini yenye inatumia screws. So nataka ni wa show, mostly I want us to focus kwa zile yenye inatumia screws mbili to keep grip in place. So we will focus on that, not these others, so that you can see that his is not even a real grip. It is not even a real gun. It is just a plastic. Without further ado, let us get into guns then. So this is a close-up of what Kenyan Prince has shown you as his gun. Sasa nataka uangalie features ambazo zina prove hii gun it's a fake. Now I will compare it to the next gun, the real gun. Sasa for example, nataka uconcentrate sana on the screws. Unaona hizi screws mbili?
Yes, I want you to concentrate on that. So hizi screws mbili wakati zinakuwapo inamaanisha hii chuma on your right, if you can see that iStock images on your right, sio chuma the same na hii bunduki, so inafaa ifungiliwe hapo kwa hiyo handle, sawa sawa. So it's not the same. But ukiangalia hapa hizi screws za Kenyan Prince on your left, they are not what? They are not even defined as screws. Unaona ni kama tu ni kitu yenye, yani ni kama imepakwa tu, hakuna screws zenye unaweza fungua hapo. So that is one sign that tells you that hapa hivi umechezwa, hii sio gun nini, sio gun real. So the screws ukiona zinatumia screws, just know that kwa hiyo kitu yenye nimekuambia grip, hiyo grip it is not part of that gun, ni chuma ingine imetolewa kwingine, imesiagwa kama ile kitu inaitwa tupa ama file, ikaikwa pale na ikafungiliwa so that you can have a strong grip. Na screws they are defined, sio kama hizi screws za nani, za Kenyan Prince yenye unaona hata grip inaondokea ati ndio screw ikuwe hapo. Hiyo screw ni useless hapo, sawa? Okay, kitu kingine ukiangalia hii magazine release ya KP ni ka kitu kame pop nje kama ka plastic, okay? But ukiangalia magazine release ya hii gun sasa i real, unaona iko huko ndani. Why? Iko huko ndani kwa sababu ya safety ya hiyo magazine. Imagine unaenda kushoot ama unaenda kuseti bunduki yako like tuseme kwa kiuno hivi, alafu hiyo pin iko nje hivi, that means that there can be accidentals za nini, za magazine kuanguka ovyo ovyo. So haka ka pin kake kadogo hakuna magazine kanashikilia, ndio kwa maana ni printed. Pia ukiangalia again hapa kwa screws, you can see these screws are defined on your right and on your left the screws are just anything like, it's just part of that same gun, while kwa hii gun ingine it is a different metal. Sawa sawa. So the next thing you want to check is also the magazine. Angalia venye magazine ina fit wapi, ina fit ndani ya bunduki yenyewe. Ukiangalia magazine ya Kenyan Prince imejaa kabisa fully, but ukiangalia the real gun on the other side kuna ka space hapo, you can see these arrows. Then ukiangalia grip ya hii gun real, unaona kama hakuna hizo screws, ni nini imekuwa grind yenyewe, ni kama hii grip imekuwa grind, ni kama imegwarwagwarwa, chuma yenyewe imegwarwagwarwa hapo. But ya Kenyan Prince angalia venye nakaa na imefungwa na screws zenye zi exist. Since nishakuchanua, jiulize hii magazine yake mbona ina fit in ndani ya bunduki hiyo? Nakwambia nini? It's a fake gun. Number 2, hii screw imefungia nini hapa? Ni nini inafungia hiyo screw? There is no meaning of it being there because the grip itself, it is on the main shin. Kwa hivyo hiyo screw hakuna kitu nafunga and there is no screw yenye na define kwamba venye ilifungwa hapo, so it's again another fake. And number 3 also applies to the second screw yenye nakaa tu venye nataka, which means this is just a plastic or 3D printed. And then number 4, huwezi pata any magazine holder yenye nakaa hivi inaweza kuwa interfered with anytime na mkono magazine ikaanguka. Ndio kwa maana nikapin kame pop out. Without further ado, mbona huja subscribe, hit notification bells, ndio anytime I bring up a new video you're the first one to see. Thank you so much. Be safe out there. Lakini always remember, always assume every toy out there it's a real gun. Don't make mistakes of thinking you know it very quickly until you take a closer look up. Thank you so much. See you in the next one.